Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wetu leo unasema kumtafuta Bwana siku za maisha yako yote. Kumtafuta Bwana siku za maisha yako yote. Mwambie jirani yako, mtafuteni Bwana siku zote za maisha yako. Mwambie jirani yako, mtafuteni Bwana siku za maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Bwana asifiwe, wateule wa Bwana. Nafurahia sana siku njema ya leo kwamba Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni Bwana maana yu karibu kufanyaje? Kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachoamini kwamba hata wewe hapa umekuja kumtafuta Bwana, umekuja kumtafuta yeye aliye juu, sema amina. Umekuja kumtafuta Yesu aliye juu, sema amina. Kila mmoja wangu hapo umekuja, si kwa niaba ya mchungaji, haujaja kwa niaba ya mama mchungaji mahali hapa. Umekuja kwa imani ya moyo wako, umekuja kwa furaha ya moyo wako kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Wanadamu hawezi wakapatikana, lakini Mungu anapatikana mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wanaambiwa kipindi hichi walikuwa wanapita kwenye hali ngumu, wanapita kwenye mahangaiko, wameteseka vya kutosha. Wakati mwingine wamemsahau Mungu, wamemtelekeza Bwana. Bwana anamuinua Isaya, anamwambia Isaya mwana wa Amozi, nenda kwenye nchi yangu Israeli, waambieni ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine umekata tamaa, unadhani kwamba Mungu amekusahau. Nami nasema na kanisa leo ya kwamba mtafuteni Bwana, yupo mahali hapa, anapatikana madhabahuni. Mpe Yesu makofi yenye furaha na heshima. Twende watumishi wa Mungu. Zipo sababu ambazo zinamfanya mtu asitambue umuhimu wa kumtafuta Bwana. Naomba uandike jumbe. Zipo sababu zinazomfanya mtu asitambue namna ya kumtafuta Bwana. Yapo mambo ambayo yanakuzuia hata wewe kipindi unachopita ushinde kumtafuta Bwana. Na jambo la kwanza, njia mbaya. Andika. Hiyo ndio sababu ya kwanza, kuishi maisha ya njia mbaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lako, tegemeo lako. Kwa hiyo jambo la kwanza linalofanya watu wengi dunia hii wasimtafute Bwana kwa bidii ni kuishi maisha ya njia mbaya. Naomba usome mstari ule wa 7a. Tusome mstari wa 7a. Kuishi maisha ya njia mbaya ni kizuizi kikubwa cha kumzuia mtu asimtafute Bwana. 7a.
Nasema mtu mbaya na aache njia
Ndio. Mtu mbaya na ache njia yake mbaya. Bwana asaidie sana ishi hapo. Mtu mbaya na iache njia yake. Yawezekana una njia ambayo unaipita, yawezekana kuna mawazo ulionayo, yawezekana ipo njia umeibeba umeigeuza kwa Mungu, na hiyo njia imekuzuilia usimtafute Bwana. Bwana asaidie sana wanangu. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaumia sana moyo wangu kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mwisho. Baba yangu, mama yangu, tupo kipindi cha nini? Cha mwisho. Watu wamekuwa na njia nyingi. Unaporudika njia nyingi na mawazo mabaya kwenye maisha yako zinakufanya usimtafute Bwana. Hata kama Bwana yupo, anasema njooni mimi nipo, hauwezi ukamjua kwamba Mungu yupo kwa sababu umekumbatia njia mbaya. Bwana asaidie sana. Nyakati naandika Nyakati wa pili sura ya 16 na ule mstari wa 11 unasema, akashikwa hasa ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 20 wa kumiliki kwake. Nyakati wa pili sura ya 16 na ule mstari wa 11 inasema wazi wazi, akashikwa Asa ugonjwa wa miguu yake katika mwaka wa 20 wa kwake. Ugonjwa wa Asa ukazidi sana, lakini Biblia inasema hasa kumtafuta Bwana bali kuzidi kuwatafuta waganga. Bwana asaidie sana. Huyu mfalme anayo magonjwa, magonjwa yamempiga kwa sababu ya kumwacha Mungu, lakini akumtafuta Bwana, akamwacha Bwana asifiwe sana. Unapoabudu mwanadamu, maana yake Mungu anakuacha. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine, kukosa uaminifu. Unapofika mahali unakosa uaminifu, hauwezi ukamtafuta Bwana, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi walioacha wokovu walipopita kwenye changamoto wakaacha kumtafuta Bwana. Wengine wameacha ibada, wengine wameabudu mashetani, wengine wameabudu vinamkera, wengine wanaabudu waganga kwa sababu wamekosa uaminifu. Roho ya kosa uaminifu inakufanya mpendwa ukose kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tuko pamoja? Hebu muulize jirani yako, tuko pamoja? Mwambie upo hapo kwenye kiti. Touch your neighbor, mguse jirani, mwambie upo pamoja na mimi. Haleluya. Haleluya. Haleluya wana kanisa. Kama hujaenda kanisani, unaona moyo wako hauna uhai, lakini ulipoingia kwenye michanganyo ikakuchanganya, ikakupepetua, unajibaraguza mpaka leo unasema ninaye Mungu, kumbe ndani hamna Mungu, umejaa michanganyo. Bwana asaidie sana. Na shetani anapenda watu ambao wanapenda michanganyo, kwa sababu yeye michanganyo ni kachumbari kwake. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaona watu ambao mtashinda michanganyo. Nasema tena kwa jina lile juu, naona watu ambao mtashinda michanganyo mwaka huu kabla haijaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maisha ya michanganyo yanakuzuia usimpate Bwana, usipate uponyaji, baraka zinakukwepa kwa sababu una michanganyo. Bwana Yesu atuhurumie sana.